Shukrani za dhati mtazamaji kwa kuchagua runinga ya kitaifa kuwa kituo chako cha habari siku hii ya leo. Mimi naitwa Ahmed Jumabalo, ukipenda niite AJB.
Nami naitwa Beatrice Gatonye Ngetich, mtangazaji wa Ishara jioni ya leo, Susan Thuku, karibu. Zaidi ya wabunge 30 wa Jubilee wameahidi kushirikiana na serikali kutimiza ajenda yake ya maendeleo.
Wabunge hao pia waliapa kuweka kando tofauti zao za kisiasa kwa ajili ya kuwahudumia WaKenya.
Mkutano huo katika ikulu ya Nairobi leo asubuhi ni ishara nyingi kuwa kuna msukosuko kwenye chama hicho. Wabunge hao 30 walijadiliana na Rais William Ruto kuhusu masuala ya maendeleo nchini, wakiongozwa na mkurugenzi wa uchaguzi wa chama hicho Kanini Kega, ambaye pia anahudumu kama mjumbe wa EALA. Waliahidi kushirikiana na serikali na kupuuza tofauti zao za kisiasa. Rais Ruto akikariri haja ya kushirikiana, aliwaambia wabunge hao kuunga mkono sera za serikali bungeni. Huo ulikuwa mkutano wa pili mfululizo ambapo Rais Ruto amekutana na wabunge wa upinzani baada ya kukutana na wabunge 10 wa kutoka eneo la Nyanza siku ya Jumanne, huku baadhi ya wabunge wa Jubilee na wachache wa ODM wakionekana kumuunga mkono Rais Ruto. Baadhi ya viongozi wa Wiper pia wameonekana kupinga mikutano kuishurutisha serikali inayoandaliwa nchini na kuongozwa na kinara wa Azimio Raila Odinga. Mbunge wa Mavoko Patrick Makau amemtaka Raila Odinga kuelezea bayana madhumuni ya mikutano hiyo, huku akiahidi kushirikiana na utawala wa Kenya Kwanza kwa manufaa ya wakazi wa eneo bunge lake.
Mimi nimechaguliwa na chama ya Wiper, mimi ni wa Azimio na waheshimu vinara wa Azimio, lakini lazima tuongeleshane. Hawa wananchi wamechagua wa Mavoko wanataka maendeleo, na kama maendeleo inatembea.
John Jacob Kuria, Darubini.